Chitete. Tukio lilitokea jana tarehe 1 mwezi wa pili katika kijiji cha Ntembo, katika mto wa Ntembo. Kulikuwa mama na watoto watatu, wanne wa mgongoni, walikuwa wanatoka shambani kupalilia. Kwenye kuvuka mto maji yakazoa mama na watoto. Mama akashikilia mti yule na mtoto wa mgongoni, wale watatu wakasombwa na maji. Watoto watatu waliokufa ni Irene Petson Msongole, mtoto wa miaka 14 wa kike, Sister Petson Msongole, mtoto wa miaka 12 wa kike, Roina Petson Msongole, umri wa miaka 3.5. Kwa hiyo walisombwa na maji. Mvua inanyesha milimani, yanakuja kwenye mto huu. Sasa huku hamna mvua, kwa hiyo unakuta wanavuka kwa kuona kwamba hakujanyesha mvua, lakini sasa maji yanapokuwa ni mengi yanawavuta kutoka huko maji milimani.
Ni tatizo hili limetokea jana majira ya saa 8 saa 9, lakini taarifa zimeanza kupatikana kunako saa 10 saa 11, na juhudi zimefanyika jana za kuwatafuta hawa ambao walikuwa tayari wameshazoea na maji. Tulikuwa tumempata mtu mmoja, walikuwa wamebakia watoto hao wawili, walikuwa wamepotea ni watoto watatu. Kwa mpaka jana alikuwa amepatikana mtoto mmoja na watoto wawili walikuwa bado hawajapatikana. Lakini jitihada za kutafuta zimeendelea toka jana, zikasitishwa muda wa usiku na asubuhi zimeanza tena. Tumetafuta mpaka huu muda bado hatujawapata hawa watoto wawili. Kwa maana tulichoona sasa ndio tukifanye ni kwamba huyu aliyepatikana ni vyema tukamhifadhi, lakini wakati huo huo juhudi zinaendelea za kuwatafuta hawa watu wawili. Niseme tu kwamba mpaka kufikia hii leo tayari tumepoteza ni watu wanne kwa muda mfupi. Kwa hiyo katika kupoteza kwa ni mwezi karibuni umepita, tumempoteza mzee mmoja na sasa ni watoto wawili. Kwa niombe tu kwamba hii ionekane changamoto ambayo inapaswa sasa namna gani tunaweza tukasaidia. Katika mazingira tulionayo ni kwamba kuna mto Ntembo, ng'ambo yake kuna vitongoji viko viwili na hii ng'ambo kuna kitongoji kimoja, lakini tuna mwingiliano wa kuvuka.
Matukio haya yametokea mfululizo ndani ya nchi yetu. Kuna vifo vingi vimetokea huko Kilimanjaro na vingine Mtwara, lakini hata kwetu hapa Ileje, hususan hapa Ntembo leo, vinalingana, vinafanana kwa matukio hayo hayo ya mvua nyingi zinazoendelea kunyesha nchini, lakini matukio ya vifo vingi. Wakati huu wa matatizo na mvua zinavyoendelea kunyesha, basi tuwe na tahadhari kubwa katika maeneo yetu. Tunafahamu mvua zinanyesha kwa wingi, ikiwepo wilaya ya Ileje, na vivuko ambavyo tunavyo vingine vinaondolewa na maji, vingine bado havipo, na maji mara nyingine yanajaa ghafla katika mito yetu, hasa tulioko mabondeni huko. Basi tuwe na tahadhari wakati tunavuka hiyo mito, hususani kwa upande wa watoto. Watoto wetu jamani, tuwaangalie, tuwatunze. Sasa leo hii familia moja tumeondokewa na watoto watatu, kwa kweli ni uchungu mkubwa sana. Poleni sana. Hii ni jambo la kumwachia Mwenyezi Mungu, lakini pia tuwe na tahadhari. Mvua zinanyesha na kweli zinatukuta tuko mashambani, lakini basi tuwahi kurudi. Lakini pale ambapo tunaona maji yamejaa au yameanza kujaa au kuna kiashiria chochote cha hatari, basi tusijikaze kusema nitavuka nitavuka. Nenda kwa jirani kalale, pata msaada wa kulala, alafu asubuhi mvua zikitulia njoo nyumbani kwako. Sisi tupo kama kamati ya usalama kuhakikisha mtakaa salama mahali popote ambapo wewe utaomba msaada wa kukaa. Hata kama tuna darasa hatuna nyumba ya kukuweka, basi tutakuweka pale darasani au ofisi ya kijiji au ofisi ya kata, ili mradi tu uwe salama. Asubuhi uamke salama, wewe ukiwa na watoto wako, na ile janga labda maji yanakuwa yamepita, Alafu narejea nyumbani, unaendelea na shughuli zako. Na pale ambapo tumepata tukio lolote lenye hatari, basi tusisite kuvijulisha vyombo vyetu vya serikali, kuanzia serikali za kijiji ambazo tunazo, serikali za mitaa na serikali kuu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.